Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mange Kimambi ameweza hapa kuandika. By the way, hii ni story ya kwenye app, lakini Mange Kimambi ameamua kuitoa Instagram na ni story ya Joseph Kusaga pamoja na Diamond Platnumz, ambapo Mange Kimambi bwana ameweza kuelezea kwamba bwana Joseph Kusaga aliweza kuzurumiwa na Diamond Platnumz, alikaa bila kulipwa na Diamond Platnumz, tuweke hivyo, sio kuzurumiwa, kukaa bila kulipwa share zake ambazo ameweka kwenye kampuni ya Wasafi Media, kwa sababu Joseph Kusaga pale kuna share zake asilimia 51 ambapo ni kwa jina la mkewe Joseph Kusaga, au sio? Kwa hiyo Joseph Kusaga inasemekana, Mange Kimambi anasema amekaa for 2 years, miaka miwili bila kulipwa pesa yoyote kutoka kwenye Wasafi Media. Na alikuwa akijaribu kuongea na Diamond Platnumz, bwana vipi kuhusiana na malipo pesa, lakini Diamond Platnumz bwana anadai kwamba kuna vitu anamalizia kuweka kampuni sawa, kwamba kuna vitu vya kwenye kampuni anavimalizia kuviweka sawa, then baada ya pale atampatia pesa za share yake. Lakini imeenda mpaka miaka miwili imefika, Diamond Platnumz bwana hampi pesa Joseph Kusaga. So Joseph akawa ameshachamaa na akawa anampigia Diamond simu, lakini Diamond akawa hataki kupokea simu. So kitu ambacho akakifanya Joseph Kusaga, akatafuta wanasheria na kumwandikia barua Diamond Platnumz kwamba bwana, kesi inaenda mahakamani endapo hatamlipa Joseph Kusaga pesa ambayo anamdai Diamond. So Diamond Platnumz bwana akaanza kutafuta viongozi wa serikalini ili Joseph Kusaga asiende mahakamani, wayamalize hayo mambo kindugu zaidi. Lakini Joseph Kusaga akawa anakataa, hata wale viongozi wanavyokuwa wanamtafuta ambao Diamond Platnumz kawafuata wamsaidie, Joseph Kusaga akawa hataki, yeye anachokitaka ni pesa zake. Sasa Mange Kimambi hajakomea hapo kwa Diamond Platnumz, bali pia akagusia na Crown FM kwamba ile frequency ya 92.2 ni ya Joseph Kusaga ambayo kampatia Alikiba, na hii ni baada ya kuonekana Diamond Platnumz janja janja zimekuwa nyingi, unaona bwana. So akaamua wacha support pia kwa Alikiba, wafanye kazi na Alikiba kwa sababu Diamond Platnumz janja janja ni nyingi, ambapo hapa anaandika kwamba Joseph Kusaga na regret kuingia katika business na Diamond Platnumz. And by the way, huko kwa Kiba Joseph Kusaga pia akatoa hiyo frequency kwa Kiba baada ya Diamond Platnumz kumzingua, ndo akaona bora amwezeshe Alikiba. Habari nilionayo, Kusaga sio main shareholder wa Crown TV na Crown Radio, lakini kuna mtu mwingine ile kwamba ila yeye ndo katoa ile frequency ya 92.2. So sijajua kama Kusaga sijajua kama bado Kusaga anazo share, kwamba sijajua Kusaga anazo share ngapi pale Crown TV na Crown Radio. Anasema so stay tuned. Nikikumbuka Diamond Platnumz alivyolalamika kuwa yeye anawekeza then anazinguliwa. Sasa mbona yeye anamzingua mwekezaji wake? Unaona bwana kwamba Diamond Platnumz alikuwa analalamika serikali kwamba yeye anawekeza katika nchi, lakini serikali inakuwa inamzingua kwa kumpakazia vitu mbalimbali, kumfungia na vitu kama hivyo. So huyu hapa anasema kwamba yeye mbona anamzingua mwekezaji wake ambaye ni Joseph Kusaga. Anasema kwamba kwa jinsi ambavyo viongozi wanavyomsaidia kumtuliza Kusaga, wanavyomsaidia Diamond Platnumz kumtuliza Kusaga, basi mjue mwakani atakatishwa viuno kwenye kampeni. Anasema kwamba kama feni mbovu, kwamba bwana Diamond Platnumz kwa jinsi ambavyo amesaidiwa na viongozi wa serikali kumtuliza Kusaga, basi mwakani atakatishwa viuno kwenye makampeni kama feni mbovu. Umenipata vizuri. So ndo hivyo. Huyu akaja akasema kwamba nifundisheni jinsi ya kudownload hii app ya Mange Kimambi. Akaja akasema Mange Kimambi wewe ni mtabiri. Anasema hilo nimepigia mstari. Kashaanza kukatikia viuno vyama huku.
Anasema kwamba naomba unitabirie na mimi nitaolewa lini Mange Kimambi. So huyu hapa anasema kwamba Mange Kimambi ni kama vile mtabiri kwamba bwana by the way Diamond Platnumz kaachia wimbo wa unaitwaje Namreta, kitu kama hicho. Hebu acha niuangalie hapa huo wimbo unaitwaje? Unaitwa Namleta by the way. So ni wimbo wa kumsifia mama kwa utendaji wake wa kazi safi kabisa ambao anaendelea kufanya nchini. Kwa hiyo hapa Mange Kimambi ndio maana sasa akaachia hii story kwamba jamani, hicho ambacho Diamond Platnumz anakifanya kutunga nyimbo za kampeni na vitu kama hivyo ni kwa sababu viongozi wa serikalini walimsaidia Diamond Platnumz kuongea na Joseph Kusaga ili Joseph Kusaga asiende mahakamani kudai haki yake. Yakaja akasema pia kwamba toka lini minority shareholder wa kampuni akawa na authority ya financial decision? Nani alipwe nani asilipwe? Wewe unaweza kununua hisa za kampuni au ukamwachia mtu afanye maamuzi kwa niaba yako, wakati mwenye pesa ndo bosi. Akaja akasema kwamba inategemeana dia. Hata sasa kwamba kama huyo Kusaga alikuwa anaishi Dubai muda wote, sasa atawezaje kujua habari za Bongo huko na kampuni yake inavyoenda kama sio kwamba na kampuni yake inavyoenda kama sio kudanganywa tu. Yakaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema we upite nini? Nani dia wako? Anasema kwamba na kaanzisha biashara alafu awekeza milioni, umpe mwenye 200,000 akulipe fidia, akulipe faida wewe. Unaona bwana, do hatari kweli kweli.
Just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.